Huyu ambaye unamwona mbele yangu ni Kim Kyando ambaye anahusika na masuala yote ya mitandao pale Wasafi kwenye kuposti kazi YouTube na kila kitu. Kim, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Poa sana.
Kama kawa.
Unasema ulikuwa busy kwenye kupandisha kazi ya Kamata na nini. Niambie kuhusiana na changamoto kubwa ambayo unaipata kwenye kupandisha kazi hizi nyimbo za Wasafi.
Changamoto ni ile tu inakuwa ile tension tu kuhakikisha kila kitu kinaenda sahihi, hamna sehemu kinakwenda vibaya. Unajua nyimbo inakuwa na vitu vingi, watu wengi hawajui, ila sometimes unaweza kukuta audio labda ilikuwa imekosewa, audio iliyotumiwa haikuwa master. Sometimes labda video na yenyewe pia ina makosa. Kwa hiyo ni kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa na kwa wakati katika mitandao ya kijamii, ili yule mlaji ambaye msikilizaji na mtazamaji anakutana na kitu kilichokuwa bora kabisa. Yeah.
Mara mwisho Diamond Platnumz alitoa Wana ikavunja rekodi zote, yani rekodi karibia zote Diamond alizivunja, na watu walitegemea hii Kamata nayo itaendeleza mwendelezo ule wa kuvunja rekodi. Nakumbuka alianza kuvunja rekodi kwa lisali moja kufikisha viewers 100,000, lakini imekuwa tofauti mpaka masaa matatu 100,000 bado hatujagonga nadhani. Nini tofauti?
Watu wasikalili, na hizo watu wanakariri mziki ulivyo, si uwezi ukawa unatoa hit song kila siku. Unatoa nyimbo nzuri na kuna hit song. Alafu pia kuhusu records kama ninavyokuambia, sisi ndio tunaziweka na tunazivunja wenyewe. So watu wasio na haraka kwa sababu mwezi ndo kwanza wa sita, tarehe ngapi leo? Leo tarehe 25 kama sio tarehe 26. Kuna tuzo ya BET inakuja. Alafu kuna surprise kubwa sana inayokuja kwa wasikilizaji na mashabiki wa Diamond. So tunategemea kuvunja rekodi ya Wa kwa sababu rekodi ya Wa tunaikimbiza. So hii Kamata tumewapa wale watu wanaopenda ku have fun, wanaoenda clubs wanakosa benga, mziki wetu unakosa kwa sasa, hatuna ngoma ambayo tukienda club naweza ikachezwa ikapigwa na DJ ukacheza vizuri. Watu wapa kitu kama cha Kamata. So watu wanaopenda sana kucheza wanaelewa mziki kama ule pale, beat imejaa, mpangilio, kila kitu, mashairi, very simple song but classy. Yeah.
Nimeona baadhi ya comments za watu wakicomment baada ya rekodi ile kuivunja, Diamond kuvunja rekodi na ngoma yake Wa, na sasa hivi imekuja hii sasa hivi ya Kamata. Watu wanasema sasa hivi Diamond hajanunua viewers. Sasa hivi sasa ndio yuko really. Kule nyuma alinunua viewers na vitu kama hivyo. Kuna ukweli wote kwenye kununua viewers kwa ajili ya kuongeza labda kwenye video na vitu kama hivyo?
Hapana, hamna ukweli wote. Ni maneno tu ya watu ambao hawezi kuisha. Kila siku yapo. Yeah.
Wazee wangu hamnunui viewers sababu ndo ambaye unadili pale kufanya makorokocho yote.
Hatununui views ila maroboti wapo.
Hamnunui viewers ila maroboti wapo, ni kwamba mnatumia robots.
Tuna maroboti wetu hapo ambao mimi ndo CEO mwenyewe wa maroboti. Kwa wapo. Kwa mtu akizingua anaingia kufanya kazi ila hatununui views.
Okay. Sasa maroboti wenyewe si ndo fake wenyewe, fake viewers.
Hapana, maroboti sio views, ni maroboti kama maroboti unavyojua wewe yani, hao unaona kwenye movie wote hao ndo maroboti naongelea mimi. Yeah, tunao pale.
Tuliona Hanscana nyuma kidogo alisema kuwa swala la kununua views kweli lipo, naye akathibitisha, akaonyesha mifano pale, alitoa PC yake akaonyesha jinsi ambavyo watu wananunua viewers. Na wanasema swala la viewers lipo ila kuna maroboti. Hanscana alikuwa sawa au hakuwa sawa?
Hanscana alicheza na akili za watu, alijaribu tu kuendana na trend ya mjini, alafu watu wakaamini kweli. Alafu kingine sijasema kuna maroboti, ila mimi nina maroboti. Yaani maroboti hawapo, ila mimi maroboti ninao ambao na kazi nao mimi kama mimi, ambao hamna mtu yote anaweza akawatumia. Yaani maroboti wangu mimi binafsi kwa kazi zangu binafsi nazozifanya. Yeah. Kuhusu kununua views iko kitu YouTube chenyewe haruhusu kabisa, ila kuna promotion watu wanafanya ambapo wanaweza kufanya sponsored ad na hizo, hiyo ni promotion marketing ambayo mtu yote anafanya mwenye biashara. Fanya biashara wanafanya, wanalipia sponsored ad. Kwa wanamuziki wanaweza wakafanya hiyo, inaruhusiwa vizuri, lakini kununua views hairuhusiwi. Na ndio maana unaona kuna muda watu views wao wanashuka, wanaganda. Ukiona imetokea hivyo ujue YouTube amegundua huyu mtu kajaribu kucheza mchezo mchafu. Yeah, hivyo. Na ukiona pia hata video imeanza kwa spidi ya ajabu afu baadaye ikaganda, inabidi ujiulize ilikuwaje hii video ndani ya masaa 5 ya mwanzo ilipata 800,000, alafu sasa hivi kupata 100,000 ndani ya wiki 2 imeshindikana. Kujibu utakaolipata pigia mstari.
Ina maana kuwa kwa zile ambazo zinaenda faster viewers wanapanda alafu baadaye wakashuka, ni kwamba wale ambao wameshushwa ni fake au ni vipi?
Ni nguvu ya soda, na ukiona wameshushwa maana yake YouTube wamejiridhisha kabisa kwamba views ni fake. Unajua kuna watu wanajaribu kufanya michezo michezo, kuna teknolojia unajua na mambo mengi. Wewe unajaribu kufanya michezo nini, kujaribu kuidanganya YouTube nini, nakuta katika kompyuta moja anafungua tab zaidi ya 20, anarudia rudia kurefresh vitu kama hivyo. Yeah.
Nimeona kile ambacho Diamond leo amekipost kwenye Insta story yake nadhani kuhusiana na watu kuwapambanisha wasanii wa Tanzania na si kuwapushi kwenda kwenye level nyingine. Na nikaona vile vile baadhi ya watu, mfano mzuri Mange Kimambi leo ameposti pia na kujibu ile comment ile kile ambacho Diamond amekiandika kuwa Diamond mwenyewe hayuko supportive, yeye kila siku anataka kuwa juu. Comment ya Mange Kimambi ina ukweli wowote kuwa Diamond kila siku anataka kuwa juu na hataki kuwapa nafasi hawa wasanii wengine ambao wanatoa nyimbo? Yeye akiona ametoa nyimbo na yeye anatoa ili mradi tu ndio awe juu.
Yaani kuuliza swali dogo, ni dhambi ama kosa kuwa juu? Ni dhambi kuwa namba moja? Sasa wai watu wanasema Diamond anapenda kuwa namba moja. Yes, mimi mwenyewe pia napenda kuwa namba moja. Hata Kerry Mastori TV anatamani awe namba moja online TV. So si kosa. Unasema Diamond asupport watu. Wasafi TV na Wasafi FM kazi yake nini? Nijibu. Ina play nyimbo za Wasafi peke yake. Kwa WCB label kazi yake nini? Kuna mtu alikuwa anamjua Rayvanny kabla ya Diamond? Kuna mtu alikuwa anamjua Harmonize? Kuna mtu alikuwa anamjua Zuchu? Mbosso sawa, Lava Lava. Sasa utasemaje mtu asupport wasanii? Diamond amefanya vitu vingi sana katika mziki wa Bongo Flava na anaendelea kufanya kama leo hii pia anaelekea, nadhani atakuwa kashafika Marekani kwenye tuzo za BET. Sema maneno ya watu haizi kuisha. Yaani ukiona unasemwa vibaya sana kwenu ujue unafanya vitu vizuri. Yaani usipomsema mtu maana yake ujue akufurahishi. Kwa tunafanya vitu vizuri, watu wanajua kutusifia haitoshi, inabidi watuchukie na watuandike vibaya ili wao waingize hela. Kwa na bila wao sisi tusingekuwepo. Kwa wanapotuandika vibaya sisi kwetu ndio inakuwa wanazidi kutuinua. Wanakuambia adui yako usimwombee njaa, muombee afya tele, ashibe, aone mafanikio yako. Ndio tunachokifanya sisi. Kwa tunawaombea waendelee kutuandika vibaya ili kila tunapofanya mafanikio wayaone, wakiumia wavumilie, afu wapate dawa wapone, waendelee tena kuona mazuri tunayafanya. Yes, si dhambi kuwa namba moja. Umeona? Alafu hakuna sheria kutoa nyimbo Tanzania, duniani kote, kwamba mwenzako atoa nyimbo usitoe. Kila mtu ana mashabiki wake. Sisi mashabiki zetu Wasafi tunatoa nyimbo kwa ajili ya mashabiki zetu. Mtu mwingine katoa well and good. Alafu na kitu ambacho watu hawajui, nyimbo hazitolewi kama kuzima taa tu kwenye TV. Umeona? Taa, sorry, kwenye ukuta nini? Nyimbo inauploadiwa mwezi mmoja kabla, inatolewa set, wimbo utoke tarehe fulani. Sasa unajua kukuta nyimbo, kwa mfano naweza kuambia Kamata. Kamata imeuploadiwa tangu tarehe 15 mwezi wa 5. Ilisetiwa itoke tarehe 25 kwa sababu tarehe 25, 26, 27 kuna tuzo za BET. Haya, imetokea tarehe 24 Alikiba akatoa nyimbo. Imetokea leo Harmonize katoa nyimbo. Watu wanaweza kasema tumewapandishia. Lakini si nyimbo unakuta tusha upload wiki 4 zilizopita. So ni coincidence inatokea, alafu si sheria yani kwamba mwenzako akitoa nyimbo usitoe. Si kila mtu ana mashabiki zake. Na mziki mzuri siku zote hawezi kujitenga. Yaani hata uwe mzuri vipi utajionyesha kwa watu. So hivyo, kwa wache watu waamue, lakini usimpangilie mtu asitoe nyimbo kwamba eti mwenzake katoa nyimbo. Kila mtu katoa nyimbo. Hao wanaolalamika wamefanya nini kuinua mziki wa Tanzania? Hakuna hata mmoja. Diamond kafungua TV na radio ambao wasanii wote wanachezwa. Msanii gani wa Tanzania ashaye kufanya kitu kama hicho? Kwa ni maneno tu ambayo watu wanaongea and ni mazuri, waendelee kuzungumza kwa sababu wanavyozidi kuzungumza wanazidi kutufungulia sisi heri za kufanikiwa. Yeah.
Kabla sijakuacha ukapumzike na shemeji yetu, maana anakuangalia kila saa. Kuhusiana na Diamond kuwa nominated kwenye tuzo za BET ni furaha kubwa sana kwa mashabiki na kwa Watanzania, japo haikuwa si kwa wote, kwa sababu tuliona vile vile kuna campaign ilianzishwa kwa ajili ya kumshusha tu asiwe nominated na vitu kama hivyo. Ukiwa kama nikuiteje sijui ni
Head of Digital Department.
Head of Digital Department. Ile uliichukuliaje, na kulikuwa kuna uwezekano kweli wa kumtoa Diamond asiwe nominated kule kwenye tuzo za BET?
Hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kumtoa. Yaani walikuwa wanajipotezea muda kitu walichokuwa nakifanya. Umeona? Alafu kingine, si tuzo si mara ya kwanza, ni mara ya tatu tunakuwa nominated. Kwa kwetu sisi si jipya. Tushazoea, tulikuwa nominated miaka hiyo na tukaenda kwa bahati mbaya tukakosa, well and good. Tushashinda tuzo nyingi, kabati limejaa. So tuzo ya BET kuwa nominated ni nzuri kwa Diamond na kwa Tanzania. Tukipata alhamdulillah, tukikosa alhamdulillah vile vile, kwa sababu si mwisho na BET sio mwanzo na mwisho kwamba mwakani haitoe. Sisi tunaendelea kutoa ngoma back to back. Yaani kuna ngoma back to back, kwa tukikosa mwaka utapata mwakani, isipokuwa Diamond atakuwa Rayvanny, Zuchu, no. Sisi hatufanyi kwa ajili ya tuzo, tunafanya katika kutengeneza mazingira mazuri ya kukuza tasnia.
Umeona, na kuiletea heshima nchi yetu.
How do you feel kuona Mtanzania mfano mzuri Mwijaku amekuwa akimpambania Burna Boy kutoka Nigeria? Ukimwona hii inakupa picha gani wewe Mtanzania ambaye unatamani Mtanzania mwenzako arudi na tuzo ya BET hapa Tanzania?
Mi bwana naweza nikasema Tanzania ni nchi ya demokrasia. Kila mtu ana maamuzi na ana haki ya kuamua anachotaka kukishangilia, lakini mwenye akili timamu hawezi kufanya kitu kama kile. Lakini pia njaa nayo inachangia sana. Unajua sometimes mtu ukiwa na njaa sana inaweza kufanya ukafanya vitu ambavyo vikawa vina nini wanaita vina kufuru.
Kwa hiyo Mwijaku ile ni njaa ndio maana na
Njaa, umeona, kwa sababu anajua asipomtukana Diamond, asipomwandika vibaya Diamond, atakula wapi? Umeona? Hiyo inajulikana. Yaani na sisi wenyewe tunajua kwamba tukisema kuanzia leo marufuku online media kuzungumzia neno Diamond, watu wataishia njaa. Content ni Diamond. Diamond hajatoa nyimbo mwaka huu, lakini kila wiki anazungumzika. So unaweza ukaelewa kubwa gani. Leo hii unaweza kukuta mtaani kijiji kimekaa kinabishana kuhusu gari la Diamond. Umeona hiyo kitu ndio unaonyesha jinsi gani alivyokuwa mkubwa. Yaani ukubwa wa Diamond ndio unavyoona mtandaoni ukiingia, sio peji gani amemtukana, peji gani, ule ni ukubwa. Sababu ukishakuwa mkubwa lazima kila mtu akuzungumzie. Ukiwa haujulikani mdogo huwezi ukawa na content hata kuzungumzia. Watakuzungumzia nini? Umeona? Yeah, lakini leo hii Diamond anaweza sitoe nyimbo hata mwaka mzima, lakini kila siku nasikia watu wanamzungumzia. Yeah, ndio hivyo.
Ile gari ni kweli ni 0 kilomita mzee wangu.
Zero, nimepost video na kilomita 36. Yeah, why
Wanasema zile wajanja janja wanazaga kuziswitch zile wakashusha zile.
mjanja gani wa mjini anayeweza? Gari imekuja iko sealed. Makaratasi yapo, selling ziko sealed. Sema ndo hivyo. Kuna surprise nyingine inakuja. Najua hiyo ikija watazoa, watasema lingine.
Surprise gani hiyo?
Subirieni, siku si nyingi itakuja.
Mwijaku amepost hadi sijui inaitwaje ile kuonyesha kuwa hii gari sio
Cadillac ya mwaka 2008, hajui vitu. Angeuliza, kaangalia estimation ya gari used Cadillac Escalade ya mwaka 2008. Ile ni Cadillac Escalade ya mwaka 2020, alafu sio used, ni new. Yaani hata system zenyewe zinasoma kwanza used cars. Sasa gari linalokuja hata katika system haipo.
gari gani hiyo?
Subiria utaona.
Okay, mimi nashukuru kwa time yako mzee wangu.
Pamoja sana, bless.